Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Congo, kinachoendelea huko wakati waasi wa M23 wakikalia mji wa pili katika eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa Congo, mji mkubwa wa Bukavu, baada ya kutoka Goma na sasa wameingia katikati ya mji wa Bukavu. Lakini pia wanajeshi wa Kongo wakiwa pamoja na wanajeshi wa Burundi wakikimbia na kuwaacha waasi hao wakiingia katika mji wa Bukavu na sasa wameingia katikati ya jiji la Bukavu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanajeshi wa Kongo pamoja na wanajeshi wa Burundi ambao walikwenda huko kwa ajili ya kusaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi hao, kurudi nyuma kwao na kuwaacha waasi hao kuingia katika mji wa Bukavu. Serikali ya Kongo inadai ya kwamba sio kwamba wamekimbia vita, bali wamerudi nyuma kuepusha mapigano ambayo yangepelekea mauaji ya watu wengi katikati mwa jiji la Bukavu kama ilivyotokea Goma, ambapo zaidi ya watu 3,000 waliuawa, lakini pia maelfu ya watu kukimbia makazi yao na wengine wengi kujeruhiwa. Muungano wa Mto Kongo, muungano wa makundi ya waasi unaojumuisha M23, ulisema katika taarifa kwamba wapiganaji wake waliamua kuwasaidia wakazi wa Bukavu katika kushughulikia changamoto zake za usalama chini ya utawala wa zamani katika jiji la watu 1,300,000. Waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa pili mkubwa katika eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa Kongo, serikali ilisema siku ya Jumapili, huku waasi wa M23 wakithibitisha kuwa walikuwa katika mji huo kurejesha utulivu baada ya kutelekezwa na vikosi vya Kongo. Vikosi vyetu vimekuwa vikijitahidi kurejesha usalama kwa watu na mali zao kiasi cha kuridhisha watu wote, msemaji wa muungano huo Lawrence Kanyuka alisema katika taarifa. Waasi waliona upinzani mdogo kutoka kwa vikosi vya serikali dhidi ya upanuzi ambao haujawahi kushuhudiwa wa kufikia baada ya mapigano ya miaka mingi. Serikali ya Kongo iliapa kurejesha utulivu huko Bukavu, lakini hakukuwa na dalili zozote za wanajeshi. Wengi walionekana wakitoroka siku ya Jumamosi pamoja na maelfu ya raia. Kundi la M23 ndiyo kundi maarufu zaidi kati ya zaidi ya makundi 100 yenye silaha yanayowania udhibiti wa matilioni ya dola za mashariki mwa Kongo katika utajiri wa madini ambao ni muhimu kwa sehemu kubwa ya teknolojia duniani. Waasi hao wanaungwa mkono na takribani wanajeshi 4,000 kutoka nchi jirani ya Rwanda, kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Sasa wamejizolea umaarufu mkubwa na kugaini ushawishi mkubwa kwa watu wa Kongo. Wakati wakiingia Bukavu, watu ambao walikuwa wamesimama kando kando ya barabara, wengi wao walionekana kushangilia vikosi vya waasi hao kuingia katikati mwa jiji la Bukavu. Mapigano hayo yamewakosesha makazi zaidi ya watu milioni 6 katika eneo hilo na kusababisha janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani. Bernard Maheshe Byamungu, mmoja wa viongozi wa M23 ambao wameidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ukiukwaji wa haki, alisimama mbele ya ofisi ya gavana wa Kivu Kusini huko Bukavu na kuambia wakazi kwamba wamekuwa wakiishi porini. "Tutaondoa machafuko yaliyosalia kutoka kwa serikali ya zamani," Byamungu alisema, wakati baadhi ya umati mdogo wa vijana walishangilia waasi kwenda hadi Kinshasa, mji mkuu wa Kongo, karibu maili 1,000. Wizara ya Mawasiliano ya Kongo katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii ilikiri kwa mara ya kwanza kwamba Bukavu imekaliwa na kusema serikali ya kitaifa itafanya kila linalowezekana kurejesha utulivu na uadilifu wa eneo katika eneo hilo. Mkazi mmoja wa Bukavu, Brace Byamungu, alisema waasi hao waliandamana hadi katika jiji hilo ambalo lilikuwa limetelekezwa na mamlaka zote na bila nguvu yoyote ya watiifu. Serikali inawasubiri wachukue miji mingine ichukue hatua. Ni woga, Byamungu aliongeza. Hofu ya kuongezeka kwa mkoa.
Tofauti na mwaka wa 2012 wakati M23 ilipoiteka Goma kwa muda mfupi na kujiondoa baada ya shinikizo la kimataifa. Wachambuzi wamesema waasi wakati huu wanaangalia nguvu za kisiasa. Mapigano nchini Kongo yana uhusiano na mzozo wa kikabila wa miongo kadhaa. Kundi la M23 linasema kuwa linawatetea Watusi wa kabila nchini Kongo. Rwanda imedai kuwa Watusi wanateswa na Wahutu na wanamgambo wa zamani waliohusika na mauaji ya kimbari ya Watusi zaidi ya 800,000 na wengine nchini Rwanda mwaka 1994. Wahutu wengi walikimbilia Kongo baada ya mauaji ya halaiki na kuanzisha kundi la wanamgambo wa Democratic Forces for the Liberation of Rwanda. Rwanda inasema kundi la wanamgambo limeunganishwa kikamilifu na jeshi la Kongo ambalo linakanusha. Lakini sura mpya ya M23 katika eneo hilo, Corneille Nangaa sio Watusi na kukipa kundi hilo uso mpya tofauti zaidi na Wakongo, kwani M23 daima imekuwa ikionekana kama kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Rwanda ambalo linatetea Watusi walio wachache, kulingana na Christian Moleka, mwanasayansi wa siasa katika taasisi ya wasomi ya Congo Dipole. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi, ambaye serikali yake siku ya Jumamosi ilidai kuwa Bukavu ilisalia chini ya udhibiti wake, ameonya juu ya hatari ya kupanuka kwa mzozo wa kikanda. Vikosi vya Kongo vilikuwa vikisaidiwa huko Goma na wanajeshi kutoka Afrika Kusini na Bukavu na wanajeshi kutoka Burundi, lakini rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alionekana kupendekeza kwenye mitandao ya kijamii nchi yake haitalipiza kisasi katika mapigano hayo. Mzozo huo ulikuwa muhimu katika ajenda ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika nchini Ethiopia mwishoni mwa juma, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akionya kuwa unakabiliwa na hatari ya kuzidisha moto katika eneo hilo. Bado viongozi wa Afrika na jumuiya ya kimataifa wamekuwa wakisita kuchukua hatua madhubuti dhidi ya M23 au Rwanda ambayo ina moja ya wanajeshi wenye nguvu zaidi barani Afrika. Wengi wanaendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na mazungumzo kati ya Kongo pamoja na waasi, licha ya kwamba rais wa Kongo Felix Tshisekedi amegoma kufanya mazungumzo na waasi hao ambao kwake ni magaidi, lakini pia wahaini ambao tayari wameunda serikali yao katika mji wa Goma ambao wanaoshikilia kikamilifu, wameuteka tangu mwezi uliopita na sasa wakiwa wapo katika mji wa Bukavu. Una nafasi ya kuachia maoni yako kwa taarifa hii, lakini kwa habari mbalimbali na kila kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tutakuhabarisha hapa. Taarifa kubwa ni waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda wameingia katikati mwa Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 16 mwezi wa pili, wakikabiliana na upinzani mdogo kutoka kwa wanajeshi wa serikali. Mashahidi na kundi lenye silaha walisema. Mengi zaidi utaendelea kuyafahamu hapa hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.